Serikali imevipongeza vyombo vya habari nchini kwa kufanya kazi kubwa ya kizalendo na yenye weledi,ufanisi na hamasa kubwa katika kuripoti mkutano wa 39 wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na kufanya kuwa wa mafanikio makubwa na kufuatiliwa duniani kote. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Akitoa shukrani kwa wakuu wa vyombo vya habari, wahariri na waandishi wa habari, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi amesema.
Na miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa ni ya kitaifa na tumeshikamana pamoja ni mkutano huu wa 39 wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Magazeti yote, television zote, radio zote, online TV zote, sijui mambo gani mengine yote. Na mimi niliwafuatilia kwa karibu sana katika kipindi chote cha maonesho ya wiki ya viwanda ya SADC na wakati wote wa mkutano wote, dhima yenu ilikuwa ni moja, kuyaeleza mambo na matukio yaliyotokea wakati huu kwa mtizamo chanya, mkifahamu kwamba haya ni mambo ya kitaifa.
Profesa Kabudi ameyataja maeneo mbalimbali ambayo Tanzania itayasimamia katika kipindi cha mwaka mmoja cha uongozi kwenye nafasi ya wenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC.
Kwa la kwanza ambayo tunasimamia kwa nguvu zote katika mwaka huu ni ile dhima yetu, ile dhimu yetu ambayo sisi Tanzania tumeichagua. Kwa Kiingereza inaitwa A Conducive Environment for Inclusive and Sustainable Industrial Development, Increased Intra-Trade and Job Creation. Na dhimu hii Tanzania hatukuichagua kwa makosa. Mheshimiwa Rais hakuichagua kwa makosa. Ni lile nililosema, tunatambua kabisa ni lazima tuwe na mazingira wezeshi na shirikishi. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kuwa na mkakati wa viwanda endelevu. Ili ifanye nini? Ili tusaidie kutengeneza bidhaa ambazo zitaongeza biashara kati yetu. Na kwa kutengeneza bidhaa zitakazoongeza biashara kati ya nchi zetu hizi, itachochea pia mahitaji ya watu kufanya kazi na hivyo kuongeza ajira.
Aidha, ameelezea mpango wa nchi wanachama unaolenga kutekelezwa Oktoba 25 mwaka huu kwa ajili ya kuzishinikiza jumuiya za kimataifa kuiondolea vikwazo Zimbabwe.
Sasa Tanzania inasimama tena kuiambia dunia, Zimbabwe haistahili kuendelea kuwekewa vikwazo. Yale mliyoyasema kama kweli yalikuwa ni sababu, hayapo tena. Zimbabwe ilichukua hatua ya kuchukua ardhi yake. Uchaguzi umefanyika, Robert Mugabe ameondoka, umekuja utawala mwingine, na huo utawala sasa umefungua milango, imewaambia wale ambao ardhi yao ilichukuliwa bila kufidia warudi walipwe fidia. Lakini anayeumia Zimbabwe leo ni watoto wadogo wasiokuwa na hatia, ni wanawake wa kawaida maskini wasiokuwa na hatia.
Tanzania katika nafasi ya wenyekiti wa SADC imedai itahakikisha inaweka mikakati ya kuondoa vikwazo visivyokuwa vya kiforodha kwa bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi wanachama ili kuongeza mzunguko na kuchochea ukuaji wa uchumi utakaopunguza uingizwaji wa bidhaa toka nje ya nchi wanachama. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.